Wapalestina wamemkosoa vikali Rais Donald Trump wa Marekani wakisema kwamba suala la wao kuondoka katika ardhi yao hilo halitowezekana, katika kile alichosema ni kusafisha eneo hilo ambalo majumba yake yamedondoka na kwamba kumekuwa na vifusi vingi, kwa hivyo itachukua miaka mingi kwa ajili ya ujenzi wa Gaza. Hata hivyo, kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas na kundi la wapiganaji la Hamas wameapa kukaidi mapendekezo ya Bwana Donald Trump ya kuwaondoa wakazi wa Gaza kutoka eneo hilo lililokumbwa na vita baada ya wazo la rais wa Marekani Donald Trump la kusafisha eneo hilo zima. Baada ya miezi 15 ya vita, Donald Trump amesema Gaza imekuwa kile alichokiita eneo la ubomoaji, akiongeza kuwa amezungumza na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan kuhusu kuwahamisha Wapalestina nje ya eneo hilo. Ofisi ya Rais Bwana Abbas iliyoko Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel imepinga na kulaani mipango yoyote inayolenga kuwahamisha Wapalestina kutoka katika ukanda wa Gaza. Imesema Wapalestina hawataitelekeza ardhi yao na maeneo matakatifu. Basem Naim, mwanachama wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, amesema Wapalestina watazuia miradi ya aina hiyo kama tu walivyofanya katika miongo mingi iliyopita. Kundi la Islamic Jihad linalopigana pamoja na Hamas huko Gaza limesema wazo la Trump ni la kusikitisha na linahimiza uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Hata hivyo, wengi wanadai kwamba huu ni mpango wa Donald Trump wa kuwahamisha wakazi katika ukanda wa Gaza na kwamba Israel iendelee kuteka maeneo zaidi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na kwamba hilo wanadai halitowezekana. Wataamua kukaa katika maeneo yao huku ujenzi ukiendelea. Pendekezo hilo pia limepingwa na jumuiya ya nchi za Kiarabu. Waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi amesema uamuzi wao wa kupinga uhamishwaji wa Wapalestina ni thabiti na hautabadilika. Wizara ya mambo ya nje ya Misri pia imesema inakataa ukiukwaji wowote wa haki zinazoweza kuguswa za Wapalestina, ikiwa ni pamoja na kukaa au kunyakua ardhi au kwa kuondolewa kwa ardhi ya watu wake kwa njia ya uhamisho au kuhimiza uhamishaji au kung'olewa kwa Wapalestina kutoka katika ardhi yao ili kwa muda mfupi au kwa muda mrefu waweze kujengewa makazi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump siku ya Jumapili alitoa wito kwamba kutokana na hali iliyopo katika ukanda wa Gaza, kuonekana kwa vifusi vingi na majengo mengi kuwa magofu, ni wazi hakuna uwezekano wa raia wa Gaza kuendelea kuishi, na hivyo akiyataka baadhi ya mataifa ikiwa ni pamoja na Jordan, lakini pia mataifa kama vile Misri na mataifa mengine ambayo yana amani kwa kipindi hiki kuruhusu kuchukua raia wa Palestina hasa katika ukanda wa Gaza waende wakaishi huko, huku mradi wa ujenzi ukiwa unaendelea. Lakini kumbukwe pia alisema ujenzi wa eneo hili utachukua miaka mingi sana kutokana na vifusi vingi vilivyopo katika maeneo hayo. Alisema ni ujenzi huu unaweza ukachukua miaka zaidi ya 16 na kuendelea kutokana na hali jinsi ilivyo, na si majengo tu ya makazi, lakini pia bado kuna ujenzi wa ofisi na ofisi za umma ikiwa ni pamoja na shule, hospitali na maeneo mengine ya kutolea huduma za kijamii. Basi mtazamaji, hayo ndiyo yaliyopo wakati huu. Ni raia katika ukanda wa Gaza na Palestina kwa ujumla, hata viongozi wao na pamoja na jumuiya ya Kiarabu kukataa wazo la Donald Trump, rais wa Marekani, la kuwaondoa wakazi wa Gaza kwa ajili ya kusafisha eneo hilo la ukanda wa Gaza. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu.